Ili kuimarisha makuzi na malezi ya watoto na kutengeneza kizazi salama, wanawake wametakiwa kuacha kuwatumia watoto kama biashara kwa kutengeneza kadi zaidi ya moja na kuwakabidhi wanaume ili waweze kusaidia kwenye malezi ya mtoto kwa kudhani ni watoto wao. Wito huo umetolewa na Felicia Heira, mratibu wa mama na mtoto mkoa Njombe, kwenye kikao cha utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la UWODO kwa kushirikiana na serikali, ambapo awali Godfrey Kiowi ambaye ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Njombe ameeleza namna alivyokutana na kesi ya mtoto mmoja kuwa na baba wanne, huku akiomba serikali kuna namna ya kubadili mfumo wa upatikanaji wa kadi ya watoto.
Jambo limejitokeza, mtoto mmoja anaweza kuwa na baba wanne. Yaani mtoto mmoja na baba wanne. Zamani mama mmoja anakuwa na watoto, sasa hizi baba mtoto mmoja na baba ngapi? Hizi kesi tunakutana nazo huko mtaani. Lakini pia ukija kufuatilia, kila baba anapewa kadi yake. Kwamba wewe Godfrey Kioi, mtoto huyo Godfrey. Kwamba Godfrey Mwinami, huyo huyo mtoto huyo huyo mmoja. Huyo Godfrey Kinyamagoa yuko hapo ndugu yangu. Ah, hayuko hapo. Okay, huyo mtoto kila baba anatoa service kwa muda wake.
Sisi huwa tunasisitiza mama huyu afike kliniki akiwa na ujauzito wa chini ya miezi 3. Na huwa hatusemi kwamba ni lazima uende kituo X. Sasa mama huyu akifika kwenye kituo ambacho mimi nipo akiwa na ujauzito wa chini ya miezi 3, mimi nitamfungulia kadi. Na kwenye kituo husika kuna serial number ya kadi husika ambayo mimi nitakuwa nimefanyeje? Nimeitoa. Lakini mama huyu sasa sijajua wakati wa makuzi na malezi yake ilikuweje, anaamua kwenda kituo kingine tena. Anafungua tena kadi yake kule nako pia watampa kadi nyingine yenye serial number nyingine. Bado hajatimiliza wale wa baba wake aliokuwa nao. Kwa hiyo atajitahidi aende kwenye vituo kadiri ya idadi ya wababa aliokuwa nao. Lakini katika hivyo vituo vyote alivyoenda, hakuna kituo ambacho kinafahamu kwamba mtu huyu huyu ameshaenda kwenye kituo kingine.
Mpango maalum wa kuwachuna hao wa baba, kwa sababu haiwezekani mtoto wako ukamfanye kama bidhaa. Kwa hiyo sasa ndio jukumu lenu hao mnaoenda direct kwenye jamii. Katika mazungumzo napoongelea masuala ya malezi, lazima hivyo vitu mvigusie. Zile, yani saa hizi tuna changamoto ya kupambana na vimitazamo, vitabia, viutamaduni ambazo vinahatarisha mustakabali na ustawi wa nchi yetu. Umeona eh? Kwa sababu kwenye jamii kuna vimitazamo, lakini kuna vitabia, kuna na mila na utamaduni mbalimbali ambazo vikwazo kwa watoto, makuzi na malezi na maendeleo ya mtoto, lakini vikwazo kwa ustawi wa familia na ni vikwazo kwa jamii nzima na kwa nchi. Kwa hiyo ni majukumu yetu sisi wataalamu tunapoongelea positive parenting, sio kuongelea tu mama mtoto ale vizuri avae vizuri, na mienendo na tabia ya wanafamilia au huyo mama ambaye anatarajia, maana single mother wako wengi. Tuanze kuwajenga wale adolescent tabia ya kwamba kuwa na mpango. Hata kama hajaolewa anataka watoto, basi awe na mpango wenye maadili, sio ule tena anaenda kwa huyu wa baba huyu baba huyu baba huyu. Kwa hiyo tukemee. Yaani hapa hamna njia, kama alivyosema hapa mtaalamu, vituo vingekuwa kuna mfumo una connect ya mawasiliano au ingekuwa NIDA inatumika, angekuwa angekamatika.
Programu hii ni jumuishi ya taifa, malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto. Inagusa hayo maeneo matano. Tunajua mtoto akizaliwa na kuwa na ubongo wake unakuwa na asilimia 25. Akifika miaka miwili asilimia 75 ukuaji wa ubongo. Anatakiwa ajengwe vizuri katika masuala ya afya, ajengwe vizuri katika masuala ya ulinzi. Vivyo hivyo atengenezewe maeneo mazuri kwa ajili ya kujifunzia na apate vile vile ushirikiano wa sisi kama wazazi kwa ajili ya kupata malezi yenye mwitikio.